Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika makange ya nyama. Chakula hiki ni kitamu sana, kama hujawahi kukijaribu basi nakushauri ukijaribu, na ukipata matokeo unaweza ukanitag Instagram. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho, utaanza kwa kukanga vitunguu vitatu vya saizi ya kati. Utavikanga mpaka viive kidogo, usiviache vikatani golden brown. Vikifikia kama hapa, utaweka nyama ambayo kwamba umeichemsha pamoja na chumvi, na nyama yako ichemshe na chumvi ya kutosha ili kusiwe na haja ya kuongeza chumvi wakati wa kupika haya makange. Ukichemsha nyama yako na chumvi ya kutosha, basi nyama huwa inashika tamu. Alafu utakanga nyama kwa sekunde kadhaa, alafu uweke karot moja pamoja na pilipili boga moja ambazo kwamba umezikata kwa urefu urefu kama hivyo. Alafu pia utazipika kwa takriban dakika 2 hivi mpaka dakika 3. Alafu utaweka kitunguu thomu. Pia utaweka coriander powder kijiko nusu cha chai na pia pilipili manga kijiko nusu cha chai. Utapika tena kwa sekunde kadhaa, alafu utaweka tomato ya mkebe, yani nyanya ya kopo au tomato paste. Utaweka kijiko kimoja cha mezani, 1 tablespoon. Ukipenda pia unaweza ukaweka pilipili kama ni pilipili mbuzi au pilipili mbichi za kawaida. Na baada hapo utaweka supu. Hakikisha nyama wakati wa kuichemsha unabakisha supu kidogo kama robo kikombe hivi. Na vile nyama umeichemsha na chumvi ya kutosha, basi hii supu pia ina chumvi chumvi. Kwa hiyo pia hakutokuwa na haja ya kuweka chumvi. Lakini kama nyama yako hujaichemsha na chumvi ya kutosha, basi unaweza kuongezea chumvi. Alafu utapika kwa takriban dakika 2 hivi mpaka dakika 3. Na baada hapo makange yako itakuwa yako tayari. Kama mnavyoona hapo makange yako tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen.